Kwingineko, afisi ya mashtaka ya umma ikishirikiana na idara ya gereza la Shimo la Tewa imefanya ombi katika mahakama kuu ya hapa Mombasa kumhamisha mshukiwa wa ugaidi Thabit Jamal Yahya kutoka gereza hilo na kuzuiliwa katika eneo la siri lisilojulikana na umma. Hii ni kutokana na hofu ya usalama katika gereza la Shimo la Tewa na madai mengine kuwa mshtakiwa pamoja na wengine wanapanga njama ya kutoroka gerezani. Mwanahabari wetu Brandi Mwandola ametuandalia taarifa hiyo na nyingine kutoka mahakamani.
Thabit Jamal Yahya ni mshukiwa mkuu katika shambulizi la gruneti lililotokea katika mkahawa wa Bella Vista ulioko hapa jijini Mombasa mnamo mwaka 2013 na kusababisha kifo cha msichana mmoja na kuacha wengine na majeraha. Afisa mchunguzi katika kesi hii Philip Tuwei amesema kuzuiliwa kwa Jamal katika gereza la Shimo la Tewa ni tishio kubwa la usalama kwa wafanyikazi wa gereza hilo na hata kwa wafungwa wengine. Ombi hili litajadiliwa hapo kesho mbele ya Jaji Martin Muya. Na katika mahakama nyingine, jamaa wawili wametozwa faini ya shilingi 20,000 kila mmoja au kifungo cha mwaka mmoja gerezani kwa shtaka la kujaribu kutoroka nchini kupitia bandari ya Mombasa mnamo tarehe 10 mwezi huu. Baraka Hamisi Mwamba na Swale Rashid Hamisi wamekubali mashtaka mbele ya hakimu mkuu Susan Shitubi kuwa waliingia katika meli moja inayofahamika kama MV Sanar iliyokuwa ikielekea nchini Uchina kwa madhumuni ya kusafiri katika meli hiyo kinyume na sheria. Nikiripoti habari za Mwambao kutoka mahakamani, naitwa Brandi Mwandola.